Kauli mbiu yetu hii ya vyombo vya habari na maendeleo inahamasisha sana uandishi wa uwajibikaji. Vyombo vya habari vinapaswa kutambua katika kila habari inavyoviandika kuwa nyuma yake kuna maslahi ya taifa. Visipofanya hivyo, upotoshaji unaweza kuingia na upotoshaji huo unaweza kuhatarisha amani na mshikamano wetu. Lakini watake wahariri wote mtusaidie kuhakikisha kuwa mnazingatia viwango na ubora wa uandishi wa habari zetu ambazo tunaziandika, lakini pia kuzingatia maadili na weledi wa kazi hii ambayo ndiyo jukumu letu la kila siku. Na kwa upande mwingine, utendaji unaozingatia weledi ni chachu ya kuimarisha uhuru wa vyombo vya habari na wamiliki wake. Naomba nitumie nafasi hii kuhakikishia wanahabari kuwa serikali iko tayari kufanya kazi pamoja nanyi na itawashirikisha kikamilifu katika utekelezaji wa mipango hiyo mikubwa ambayo kimsingi hutekelezwa kwa mipango ya muda mfupi, yaani kipindi cha mwaka mmoja mmoja, miaka miwili, ili pia tuweze kwenda sambamba na mahitaji ya Watanzania ambao wanahitaji kuhabarishwa na nyie. Mipango hii ya kipindi cha mwaka mmoja mmoja itakuwa inaelezwa kila pale ambapo tunakutana, tutakuwa na kuleta wawakilishi wetu hapa kuja kuwaambia nini hasa kipo. Lakini tutatumia nafasi yetu pia kama serikali tunapofanya maandalizi ya mipango hii kuwaalika angalau wawakilishi kuingia kwenye mpango huo, ili wawakilishi wale waje kwenye forum kama hizi waweze kuwaambia wahariri wengine na mchukue kama habari ambayo pia Watanzania wanahitaji kujua. Serikali iko tayari kushirikiana na vyombo vyote vya habari kila unapotokea uhitaji wa kufanya hivyo, lakini pia kuwashirikisha katika mipango yetu ya maendeleo ili na nyie pia muwe na uelewa mpana, muendelee kuwaelimisha wananchi. Na jambo hili litaendelea kwa nia ya kuhakikisha kuwa kazi tunazoifanya ya kuwatumikia wananchi inawafikia kwa usahihi kupitia katika vyombo vyetu vya habari ambavyo nyie ndio wahariri wakuu. Ndugu wahariri, kumetamkwa hapa swala la madeni kwa wizara na taasisi mbalimbali ambazo zinadaiwa na wahariri. Mlipokuwa mnatamka swala la madeni ya matangazo mlioyatoa kutolipwa kwa wakati, nimekuwa nikianza kutafakari kuona namna mzuri ya kuifikia wizara hizo ambazo zina madeni na vyombo vya habari. Hili serikali imekwisha lisemea bayana na wala haitaki kuzalisha madeni yasiyo ya lazima ndani ya serikali. Tunaamini kila wizara, kila taasisi ya serikali imeweka bajeti ya habari na bajeti lazima itumike kwa habari, na kama bajeti imepungua kwa kuitumia zaidi, iko njia ya maboresho ya bajeti hiyo ndani ya wizara. Kwa sitarajii kama kuna wizara au chombo cha taasisi ya serikali inayoshindwa kupata fedha na kuitenga kwa ajili ya utoaji habari. Hata hivyo, najua kwamba kuna maeneo ambayo bado tunadaiwa. Nitoe maelekezo kwa wizara zote, taasisi zote za serikali zinazodaiwa na vyombo vya habari walipe madeni yao haraka sana. Na katika kukazia hili, na ili kukazia hili, kama kuna chombo chochote kinaidai wizara, inaidai taasisi yote ya serikali, iwe ni kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi anadaiwa na chombo cha habari kwa kazi mlioifanya, kazi halali mlioifanya, nipate hiyo orodha alafu tushughulike.
Serikali kupitia wizara inayoiongoza imeendelea kushirikiana vema na vyombo vya habari hapa nchini ili kuviwezesha vyombo hivyo pamoja na waandishi wa habari kutekeleza majukumu yao bila vikwazo, huku wakizingatia sheria, kanuni, weledi na maadili ya waandishi wa habari. Wizara kupitia idara ya maelezo imekuwa ikiwasiliana mara kwa mara na taasisi na vyama vya wanahabari kwa ajili ya kupeana ushauri, miongozo na namna bora ya kuisimamia tasnia na kuhakikisha vyama hivyo pamoja na wanahabari wenyewe Wanatekeleza majukumu yao bila mtanziko.
Vyombo vya habari vinaahidi kuendelea kushirikiana na serikali kwa kufikisha ujumbe sahihi kwa wananchi na kukosoa pale yatakapotendeka yanayokwenda kinyume cha sheria, sera, kanuni na taratibu zilizokubaliwa kama nchi.